Mmekuja Mwembe Yanga na Mwembe Yanga mmeheshimisha vya kutosha kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwetu ni furaha, kwetu ni shangwe. Ni mechi ambayo kwanza tunakwenda kucheza mechi ya tano, tulikuwa tushafuzu, tunakwenda kumalizia, lakini lengo kubwa ilikuwa kwenda sisi kumaliza kwenye kilele, ili unapomaliza kwenye kilele unaenda kukutana na mtu ambaye akashika namba 2 kwenye kundi jingine. Kumbuka sisi ni kundi A. Ni jambo tuwashukuru sana vijana wetu, wamefight, wametutetea na wanapambana usiku na mchana kutupa furaha. Lakini si hivyo, lengo sisi Simba Sport Club sio kuishia robo finali, ishakuwa kawaida kutoka Jangwani kama kwenda Gongo la Mboto. Malengo makubwa sisi ni kwenda kufika nusu finali, lakini wasitulazimishe kwa sababu wao wakati huo wanacheza finali walitoka CAF Champion wakashuka kwenda huku. Lakini baada ya kuona kwamba watu wanaotoka CAF Champion wanashuka huku wanakuwa na uhai mkubwa kuliko hao huku, wakaamua kutenganisha. Lakini leo hii imejitenga, maji ya mafuta imetoka huku ikaenda kushoto na kulia. Kwa nini? Jana imezilisha kwamba hawa hawana uwezo wa kwenda kufika robo finali. Sasa tumebakia wanaume, watoto wa mjini, watoto wa Kariakoo. Simba Sport Club anaendelea kuisimamisha bendera ya Tanzania, na leo sisi tunatinga finali, robo finali tukiwa na pointi 13. Lakini wasije wakasahau, kwa sababu wengi wao wanapoteza kumbukumbu. Simba yuko kwenye kundi na National Giants wa Afrika, yuko na AS Vita. Wakati huo AS Vita ya moto ina Fabu Singoma, ina Shabani Juma, ina center back alikuwa ni nani? Alikuwa anacheza Azam, center back Azam. AS Vita ya moto akaja hapa kalala. Simba tukaongoza kundi tukiwa na Magiant Africa tukiwa na pointi 12. Watu kuishia hapo, tunaendelea, lakini tumekubaliana kwamba tunatengeneza Simba, na Simba hii kwa sasa hivi ni asilimia kama 65 imefikia. Lakini wana Simba wasilale. Unaona wachezaji wetu kwa leo wamedelay, walikuwa wanashindwa kufunga magoli. Hawa ni wachezaji ambao inabidi walindwe kwa njia yote. Naposema kwamba wachezaji wa Simba inabidi walindwe, wale wazee wa Simba wanaelewa. Lakini tunajaribu kuendelea kuwafundisha mpira unavyochezwa kwenye meza. Sisi hatuna cha kujifunza kwao, bali wao ndo wajifunze sisi kwetu. Mpira unachezwa hivi, mtu unapiga hesabu za mpira awali, usipige hesabu za mpira mwisho. Hata mechi ya Yanga anacheza na Lilali, ulikuwa unaona ilikuwa ni mechi ya maelekezo, kwa sababu kama Lilali alikuwa anataka aende mbele na Yanga aende mbele, Yanga alikuwa anaweza kufungwa goli tatu kule wapi kule Mauritania.
Mauritania.
Lakini ulikuwa unaona kwamba hii ukiangalia quality na Yanga, squad ya Yanga imekuwa ni dhaifu. Imeanzia kwenye ligi ikawa ni dhaifu, imekuja CAF Champion imekuwa ni dhaifu. Lakini tunapeleka pale kwao wajifunze kwetu sisi mpira unachezwaje.
Dakika 90, twende hapa. Dakika 90. Mmetolewa Benjamin Mkapa lakini mmekuja kuheshimisha Mwembe Yanga. Hii ni nini?
Hii ni bonge la heshima kubwa na ni utaratibu ambao upo ndani ya Simba, na hakuna klabu ambayo huwa inafanya hivi. Ni Simba peke yake ambao huwa anajaribu kuwakutanisha watu wake sehemu fulani moja moja kama hivi. Sisi tumekosa Benjamin William Mkapa, tumekuja kushirikiana na wachezaji wao kwa Benjamin Mkapa, sisi tukiwa Mwembe Sindimba. Hapa sio Mwembe Yanga, Mwembe Sindimba.
Mwembe
Sisi mashabiki wa Simba tukiwa Mwembe Sindimba, tukiwa tunasapoti vijana wetu kupitia kwenye big screen, na wao wamefurahia kupitia hili, kwa sababu Azam niliona waliunganisha Benjamin William Mkapa na wakaunganisha Mwembe Sindimba. Kwa hiyo vijana tunawapa pongezi iliyokuwa kubwa. Sisi mashabiki wa Simba tuko nao na tunawapa pongezi zaidi ya pongezi, kwa sababu game ya leo ilikuwa ni game ya kisasi, kwa sababu ama bwana kwao walitufunga goli tatu. Tulitaka tuwaulize mlitufungaje goli tatu hizi? Sasa sisi njoeni Benjamin William Mkapa, atoki mtu, na hilo inaendelea kuzilisha. Hakuna timu inayojulikana Tanzania tofauti na Simba. Simba ndio unakuja nyumbani, unaacha pointi tatu nyumbani, unarudi nyumbani kwenu ukiwa na majonzi.
Kwao waliwafunga goli 2-2 mpaka sasa hivi imetamatika 2-2. Twende hapa. Bosi kitengo cha habari, meneja Ahmed Ali amekuja na yeye hapa hapa, ameacha kabisa kwenda Taifa kushuhudia timu yake ikiwa anacheza, amekuja kushiriki na nyinyi. Unamwambiaje?
Ahmed Ali ni msemaji ambaye hajawahi kutokea katika nchi ya Tanzania, katika wasemaji ambao wote wamepita. Ahmed Ali ambagui mtu yoyote. Ahmed Ali amchagui mtu yoyote. Ahmed Ali ni kijana wa kisasa, ni kijana wa 80 nadhani na 5 87. Kwa hiyo anaunganika na Watanzania. Yeye ndiye Ndiye anazunguka na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aje kuunganika na mashabiki wa Simba, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo mlinzi wa Ahmed Ally toka anaingia hapa Mwembe Sindimba mpaka anatoka, mimi ndio nilikuwa ni mlinzi wake nyuma. Kwa hiyo Ahmed Ally ana makuu, lakini tulishai kufanya ziara sisi na Ahmed Ally ya kuizunguka kata ya Vingunguti nzima. Tulianza asubuhi mpaka saa 8 mguu kwa mguu. Kwa hiyo Ahmed Ally ni kijana ambaye hana mambo mengi, ameonyesha kwamba yeye yuko na watu wake wa Simba na hii haina kificho.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante.